Jogoo wa mchana.
Wape salamu.
Leo tumekuja na white kabisa niuzungumze na baadhi ya wanawake mnaojifuja majumbani. Wengine mna kazi, mmesoma, mna masters, mna diploma, mna degree, mna ma PhD huko.
Wape salamu.
Wengine wahasibu, mna kampuni, mnafanya kazi kwenye makampuni makubwa, mna kazi nzuri, mna mishahara mizuri. Lakini mwanamke hujulikani, umeelekeza vilemba kama uko eda au msee babako mzazi. Kila siku uishi.
Mpaka saa 7 ya mchana unakaanga ya kifua.
Mpaka saa 7 mchana. Kazi ya kifua. Siku ya siku waume zetu tunatukana ni sisi, tunaonekana wanaume hatuhudumii.
Ah. Mnatufedhesha kweli
Wanaume wengine mikono yetu jamani sio ya bilika, mikono yetu mirefu. Tunajua kukaa na wanawake, mwanamke njiwa mtu wa kuwaziwa.
sana.
Lakini kwa sababu mmeamua kututukanisha baadhi ya wanawake mnaojifuja, upo kwa uuzwaji wa mchele, hata mama muuzaji wa mchele naye siku hizi anapendeza.
Ah, saa 8 anasugua kisigino, anaingia bafuni, anakoga, anatoka na madera yake na machupa yake.
Ujulikani. Mwanamke wa mtu tangu ulifanyika vijola mpaka leo unashindia vijola mama, vijola vijola vijola, hujui kubadilika.
Utamweza wapi? Wape salamu.
Hujui kubadilika. Na wanaume zenu wengine wana fedha. Mwanaume mwingine kama mimi sio mchoyo, na hela naweka ndani. Unaona vizuri, na unakwambia mke wangu katika kima hiki bwana chukua kiasi kadhaa.
Kwa wewe sio mchoyo hapo ulipo.
Naongea kitu kweli Dina.
Wape salamu.
Kitu kweli, wanawake wanatutukanisha baadhi yenu. Mnatutukanisha Dina. Mnaonekana sisi wanaume tunapendeza, tumepita njiani, wake zetu wapendezi, kumbe mnajifuja wenyewe. Mwanamke umekuwa biti shomvi, hujulikani, umekuwa
Tunawafariji kwa kiwango kikubwa.
kikubwa. Umekuwa kama vile unauza uji wa mchele nilivyokuambia mama, au mji wa 40. Kwa sababu nafsi moja tu, mnashindwa kukaa chini wanawake kufikiria nafsi zenu.
Ndio, ndio.
Mnashindwa kukaa chini na sababu kinachokera zaidi, kuna wanawake leo mna kazi zenu nzuri. Jukumu la mwanaume ni kukutunza ukiachana na kazi yako.
Yeah.
Tunajaribu kufanya hivyo vitu lakini mnashindwa wanawake.
Yeah.
Mwanamke hujulikani, unatamani hata kutoka na wewe nashindwa kutokana kwamba umejifuja.
Eh.
Hujui fashion sijui. Wengine wana hela mnakaa nazo mama, mnakaa nazo mpaka mnapiga nazo picha. Mshahara wako unapokwenda haujulikani. Hujulikani hata uko kazini unachokifanya hujulikani. Baraka yao kila siku tu usimkute mama ndo kavaa sketi yake ya solo mama ina barida barida imeshuka chini mama kama nguva. Barida barida mpaka chini kama nguva.
Eh.
Cha ajabu hakuna.
Eh.
Tumkikaa vile vibaya mwanaume ukipendeza mtaani ukipita unaambiwa huyu muone anapendeza yeye tu. Mke wake kajifuja kweli. Kumbe wewe hujui ya ndani nini yanayoendelea.
Eh, kweli.
Mwingi wanawake wengine wenyewe hawana kwendaga na wakati na fashion.
Wapi? Hawajiongezi.
Hawajiongezi.
Hey, hey.
Jamani mnatusubisha wanaume zetu kwa nje tunapotoka tunaenda kutamani wanawake wengine, sio kama tunatamani tunapenda.
Wape salamu.
Kwa sababu nikiangalia mke wangu hata ile wigi ulijui kwa Aristotle.
Eh, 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 eh.
Ulijui kwa Jonijo, ulijui.
Eh.
Unaona kila siku mama unanyoa za minyosho kama ndio Kiswahili.
Eh.
Si ndo
Unategemea kitu gani?
Eh.
mnasemaga mawigi yananuka nyinyi?
Maju hakuna kitu kama hicho Dina.
Hamtaki wavae mawigi.
Hakuna.
Kunuka si umekaa wiki mbili, mwezi litaanza kunuka.
Umeka sana. Dina sana, lakini sasa hivi hakuna Dina.
Hata ile harage ukiipika likikaa vibaya linaharibika.
Bila chacha.
Eh, eh, eh.
Tuna chacha, lakini wake zetu mmezidi baadhi yenu. Wanawake mnaojifuja.
Dokta, wape salamu.
Mnajifuja, mnatutukanisha waume zenu, tumechoka. Dela yako bali na mifundo fundo kama umepewa ilizi kwa mganga kienyeji. Dela na mifundo, mtu una amani.
Eh. Kazi kutudhalilisha tu.
Unatuzalisha mwanamke unakuja nyumbani dela yako linanuka mama harufu ya kisamvu. Harufu ya kisamvu, vitunguu saumu, mama darasini, mama karoti, ulichopika mchana chote kiko mwilini.
Eh.
Tunashindwa wanaume zetu, sio kama muda mwingine useme sio kama watu wanapenda kuchepuka. Tunakuta na vitu vingine vinatutamanisha. Vitu vingine tunaona tofauti wake zetu hamvifanyi.
Wewe. What?
Utakuta mtu resi wigi hii ya speeding, resi wigi inacheza.
Eh. Eh.
Mtoto kala makeup yake nzuri, wewe upaki makeup mpaka uambie leo shughuli leo ya komunio ya mtoto wako.
Eh. Eh.
Au mambo leo tuko kwenye harusi, kwenye send off. Na hapo hapo naongozana na mke kwenye send off, unamwambia mke wangu, kuna wanaume leo sasa tunajua kuendo.
Yeah, yeah.
Mke wangu 200,000 hii. Nenda basi kaangalia nini nguo ya maana, tutoke kuna wenye kwenye shughuli ya mtu.
Yeah.
Ile 200,000 na kuichakachua na kutafutia gauni mama la Karume mama, gauni mama linang'aa kana pika kipaimara.
Basi sawa, hilo hilo la Karume linyoshe, anatoka nalo hilo hivyo hivyo bila kuipiga pasi.
Hakuna kitu.
Aja.
Kuna wanaume leo nasema.
Wape salamu, wape salamu.
Nawaambia kuna wanaume leo hawana uchoyo. Kuna wanaume tupo leo jamani hatuna uchoyo.
Ndio.
Kuna wanaume wanapenda familia zao, wanapenda wake zao, lakini wanawake zetu mnajifujisha. Uko tayari ujibane bane ile ukafanya mambo yako mengine, lakini siku ya kutoka na mume wako hauna cha maana mama unachofanya.
Una let down.
Mke wa mtu mama una ndala kama ya bata kama vile uko guest.
Eh, hapo sasa.
Guest yenyewe 15,000 ndala la bata hili mama la blue.
Eh.
Unatoka nalo mke wako mtu ni aibu.
Eh.
Unatembea mama mtu mzima ndio enda sokoni na ndala la bata chini mke wa mtu.
Paratu paratu hiyo vumbi tupu.
Nyumba ina fence, mumeo mama ana gari ya maana na parking nzuri. Leo unategemea na mshahara mzuri.
Eh.
Leo unasema siku ya siku tena aka wewe sio bure yule. Mume wake mzee hata mpendi, hata anamfuja kwa tumechoka wanaume kutukanishwa mitaani.
Kwanza kamfanya msukule. Hiyo miela mume unavyoiona yote mkeo yule unavyomuona.
Mke wake ndio vile.
Ndio.
Sebe sema wewe sebe.
Kae kwa ndondocha yule.
Unaona wanavyotunanga.
Yule mwanamke kae kwa ndondocha. Si, wewe tukuweke ndondocha kwa mapenzi yote mpaka nakuoa.
Mnatunanga, tunanangwa huko.
Mnatunanga. Wape salamu.
Tunanangwa sisi tumechoka kunangwa wanaume.
Wape salamu.
Wanawake mchafu, mchafu, mchafu bara tena mchafu wa kila sehemu.
Ndio. Ndio.
Unaona vizuri kwa sababu nafsi moja tu tunachoka.
Ndio. Eh.
Ifike wakati wake zenu sisi jamani, sio kama wengine tutapenda kukusalitini. Nje tunakutana mashambulio huko jamaa, mashambulio.
Mke wangu mpaka saa 7 unanuka supu.
Kabisa. Supu ya mapupu.
Wewe umekula wapi? Wape salamu.
Supu ya mapupu.
Wape salamu.
Choka wanaume tunapitia vitu vingi.
Ndio.
Tunapitia vitu kwa zetu. Sio muda mwingine tunatamani kwenda nje labda tufanye hivi, hapana.
Hey. Eh.
Lakini tunakutana jamani na mashambulio.
Eh.
Mashambulio tunakutana nayo makosa huko jinai.
Kwani wewe mkeo anafanya kazi gani?
Nani?
Wewe.
Mke wangu mimi? Mwalimu.
Na wewe?
Eh. Mimi mke wangu mimi mjasiriamali.
Mjasiriamali.
Mbona mnaongelea madera yananuka supu?
Mjasiriamali. Ah, si unakutana nao, mnapishana nao hao watu.
Tunaongea ndio. Si ndio tunakutana navyo. Dina vipi kwani?
Wape salamu.
Dina tumeongea na wewe Dina.
Eh.
Sisi tunaongea baadhi ya wanawake.
Wape salamu.
Mnatutukanisha mshahara, una mshahara mzuri, mwanamke una mshahara mzuri mama, kiatu chako kimoja mama.
Mm.
Anasukuna kama na Sofia Amani ile mama.
Yeah.
Hatari mako. Kuna dapi nayo. Unaona vizuri? Tumekuchokeni wanawake baadhi yenu. Mnatutukanisha kwa mitaani huko tunatukanwa.
Eh.
Unaonekana mwanaume muone, kapita vile muone kaeka jancho mama.
Eh.
Jancho imemkolea kweli kichwani tena.
Mm. Eh.
Usiombe tena uweke viwei kama vyangu makosa. Kapita pika kiwei, muone mkeo umeona?
Eh. Eh. Eh.
Mkeo ana mabutu kama mchawi kalaba kwenye kilikuu. Unaona vizuri? Kwa sababu nafsi moja tu tunachukia baadhi ya wanaume. So wote tunapenda kufanya hivi.
Wape salamu, wape salamu.
Tunatoa hela. Hela mnapeleka wapi zetu? Hela mnapeleka wapi? Mwanaume mwingine unamkuta kila mwezi mshahara wake anakupa 200,000 lakini mke wangu pendeza.
Wape.
Siku ya maana akikwambia mke wangu leo tutoke, una nguo nzuri ya maana, una minyambo nyambo vinyambolero tu. Una misagula sagula, unategemea picha gani kwa rafiki zangu?
Halo. Eh.
Basi angalau yale madira huwa unafanya kushindia tu nyumbani, ukitoka nje ya geti, angalau badilika.
Hatari sana. Eh.
Kule kwenda na wakati.
Eh. Yeah.
Kama wewe unapenda mavazi ya kujistiri, mbona sasa hivi mavazi ya kujistiri mengi tu yapo?
Mengi mno.
Tena ambayo yana ubora wa hali ya juu.
Mm.
Ufanye hivyo Dina, mtu mumeo hana, mumeo anacho, wewe mwenyewe una mshahara mzuri, lakini hakuna mama, hakuna mama. Umejitahidi sana mchana wako sio mchana wa bati, saluni 2000.
Eh.
Mchana wako wa bati mama, pa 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 pa, madira ameshuka kwa nyuma.
Eh.
Unaona vizuri. Huna cha kufanya kusema leo angalau basi angalau katafuta hata vieboebo vya 12 na mume wangu akija nimuone anione kwa nini?
Eh. Eh. Eh.
Kabadilika, nimebadilika.
Nikuone mpya.
Yaani mke wangu kichwa chako nimekizoea kabisa na kiona kama vile ungo kupepetea mchele. Kila siku kile kile tu, unaona vizuri, hakuna cha maajabu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Leo mke wangu upaki wanja wanja hakuna. Unaona vizuri.
Mm.
Huko nje jamaa tunakutana na watu wamejiandaa. Watu wako special kwa sababu tu sisi.
Sana. Sana.
Unaona vizuri.
Wanatufanyia mashambulio.
Mashambulio.
Ndio. Ndio, tunafanyia mashambulio sisi nje huku.
Tunashambuliwa kwa nje wake zetu.
Tunakutana na tashtiti.
Mashambulio tena kubwa.
Hatari.
Makubwa.
Watu wananuka spray 77 huko jamani.
Eh.
Mke wangu akirudi nyumbani mama hamna kitu, mama unanuka ndio usiombe ukute mkeo ananyonyesha mama hatari mama. Mama ananuka maziwa kama ng'ombe Kisukuma ng'ombe Kimasai. Mkeo usimkuta ananyonyesha swele. Pini mama zimemjaa kwenye nywele, pini za mtoto kufikia babino. Muda huu pempasi mapini yanatoka wapi? Muda huu amba pempasi kibao.
Eh. Eh, eh, eh.
Hakuna mama, muda wote unamkuta bwana mkeo ana mapini mama, mapini yamejaa kwenye kichwa, unasema upe mapini yako hapa.
Eh.
Sasa njoo kwenye sidili ya mkeo mama. Utajuta. Sidili ya mkeo mama unakuta mama hapa ina michirizi na michirizi kama vile ndugu yangu samaki ifakara. Unategemea kitu gani kilivyo?
Eh. Eh.
Wake zetu tunachukia sana. Mnatuchukia sana.
Mnatukwaza, mnatukwaza, mnatukwaza.
Tunaonekana sisi wanaume wote toka nini wote mazamwamwa, wake zetu tuwahudumii.
Eh. Eh.
Aliyakuwa kwamba mwingine unakuta bwana mwingine anajikakamua mshahara wake sio mdogo, lakini kwa sababu kumpenda mkewe anajikakamua, anasema mke wangu kunifanya kuna unachotaka kwa free.
Mm.
Anakupa chochote lakini hakuna ubadiriki. Angalau mimi napenda mwanamke kunisumbua sumbua. Unaona mume wangu nimeona yebo yebo zenye nyembamba nyembamba.
Ay, sana.
Ndio mimi naona fahari ya mwanaume.
Eh.
Ndio fahari ya mwanaume.
Eh. Eh.
Lakini yebo yebo nyembamba nyembamba zile za
Kaona nini?
Eh.
mbijuko. Ndio fahari ya mwanaume. Mpendesha nini mkeo?
Mkewe.
Lakini cha ajabu leo hakuna mwanamkeo umekaa ndio hivyo. Mama ukijitahidi sana ukitoka satini halili.
Mm.
Satini halili mama ndio umeshavaa satini halili na msimu wa joto mama hatari wa satini na kupapatua kama papatua wanapaka.
Eh. Mm. Kuna wakati ukikaa kwenye hiyo kali unasikia inatatarika.
Ta jua kali satini halili.
Wape salamu, wape salamu.
Tumechoka, mimi nasema tumechoka nake, baadhi yenu wake zetu tumechoka.
Wape.
Na wewe mwanamke mwenye mshahara sasa hivi unafanya kazi vizuri, haya ukiangalia majukumu ya kujenga huna, gari nzuri mama huna, hela yako inaenda wapi?
Mm.
Mimi najua kangalau basi hata ungevaa ungesema afadhali.
Hapo sasa. Mm.
Kodi analipa mwanaume, kula unalishwa na mwanaume, wewe hela yako inakwenda wapi?
Mm. Mm. Basi hata kama una kibubu walau ningekiona hata siku moja. Hata kibubu nyumbani sikio inakwenda wapi?
Hakuna. Inaenda ana kibubu.
Wape salamu, wape salamu.
Ana kibubu mwanamke wala sanduku la maoni.
Wape salamu baba.
Tumechoka kutukanishwa. Watu tusivae viraba vyetu tukapendeza viraba vyetu.
Wape.
Ana kibubu ana?
Ana kibubu wala sanduku la maoni Dina nyumbani. Vizuri. Tumechoka. Tumechoka wanaume.
Tumechoka
Wanawake zetu mnatukalisha. Mwanamke mchafu, mchafu onekani mama.
sana sana sana.
Mchafu hujui hata visopsop kwenye visopsop.
Eh.
Mkute mwanamke wa mtu kucha hizi mama. Wewe usikize mama wanaenda kwa wale wapaka rangi ya kucha, wanatengenezwa vikucha mama, vikucha vinadamshi mama.
Eh. Eh. Eh.
Angalau wataanza mwanamke wa mtu unasema mashallah.
Mm. Mm.
Ukipana mkono na rafiki yangu shemeji, shemeji vikono vinavutia.
Eh.
Shemeji mama kucha yake mama kufanya hivi anakutatua kama zipo. Tumechoka.
Eh.
Tumechoka wanaume, tumechoka jamani, naongea ukweli, tumechoka kutukanishwa wanaume, tunahudumia wanawake jamani wachafu, na mwanamke kama unamkuta mchafu mpaka nyumbani mama.
Uhondo. Wape salamu.
Unaona una kanga za kanga bega unapiga mistori mtaa wa tano.
Wape salamu.
Kanga za bega unapiga stori mtaa wa tano.
Eh. Eh.
Unazurura mwanamke anafunga ndoa za Kihindi.
Unapayuka mchana wa jua kali na kanga yako akifua.
Hii kwa nini?
Tumechoka.
Wape salamu, wape.
Tumechoka. Kwa nini mnatufanyia hivyo wake zetu majumbani?
Wape salamu.
Tumechoka, tunadhalilika, wanaume wanaonekana wala hawajui kuhudumia. Wanaume wafanye nini? Kumbe mwenyewe mwanamke mshamba. Mshamba wa mavazi.
Huo ni ushamba.
Shamba mnotufanyia wake zetu. Tunashindwa kukaa kwa amani.
Ndio.
Nashindwa mke wangu kwamba twende kale visupu na rafiki zangu. Nashindwa kukuita. Ukija pale ndugu yangu ndio ushani vale nguo yako mama, kate makate mambuzi mama, imejikunja hatari.
Hatari.
Unaniletea kitu gani unachokipa?
Yaani unatoa kwenye kabati hivyo hivyo na mikunjo yake unaitia mwilini.
Baraka vile baraka vile baba yangu vyote.
Haya, kanywe maji basi.